Pilipili alizaliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 10 1985, na jambo la ajabu, mara kwa mara hapa nyuma kabla ya mwaka huu alianza kuzungumza habari za kutimiza miaka 40, na mimi nikaingia nikapiga hesabu nikamwambia hapana bwana, hii miaka 40 bado, tumuombe Mungu atakupatia. Alikuwa anatamani, na tunashukuru Mungu mwaka huu tarehe 1 mwezi wa 10 aliweza kufikisha miaka kwa muda mrefu, na ya kwamba inawezekana anaingia kwenye phase nyingine ya maisha, tukichukulia mfano wa Musa ambaye alipitia vipindi vya miaka 40 40 na kadhalika, lakini kabla hajafikia hayo yote ameweza kutuacha na mengi tunayo ambayo tunaweza kujifunza kupitia yeye. Sasa nikiendelea na jambo hilo la mwaka wa kuzaliwa, alizaliwa pia katika hospitali ya General Dodoma, wakati huo tukikaa sehemu moja inaitwa Airport karibu na hapa, akiwa ni mtoto wa pili katika familia ya marehemu Mzee Matias Ebe, ambaye yeye pamoja na mpendwa mama yetu walifanikiwa kupata watoto watano, akiwemo yeye mwenyewe, tukiwa na kaka yetu mkubwa Christopher Thomas ambaye ni mimi, lakini pia dada zetu wawili Loda na Juliana. Kipengele cha asili na chimbuko tunatambua, na amekuwa wazi akisimama mbele na kuonyesha yeye ni nani katika asili ya kuzaliwa, kwa maana ya kwamba hakuwahi kuwa na woga ama hofu ya kujitambulisha ama kujionyesha wazi ya kwamba yeye ni Mgogo, mzaliwa wa Dodoma. Tumehangaika hapa na pale kuhama hama, lakini amekuwepo hapa yeye kwa muda mrefu. Na kuhusiana na majina yake, tunajua huko nyuma alifahamika hapa Dodoma akianza kazi zake kama MC Manu, akifupisha ile Emmanuel, lakini pia wengi ambao wanamfahamu ameshawahi kujiita Angelo wa Dodoma na majina mengine yasiyo fahamika sana, lakini tunajua jina la hapa mwishoni amejulikana kama MC Pilipili, akijizungumzia pia kama MC wa taifa, tukiona maono zaidi ya yale aliyokuwa nayo hata zamani akijiita tu ni Angelo wa Dodoma, lakini Mungu aliweza kumfungulia maono zaidi na aliweza kumuinua zaidi na zaidi. Katika swala zima la elimu, Emmanuel alianza elimu yake ya msingi mwaka 1993 mpaka mwaka 2000 katika shule ya msingi ya Kiwanja cha Ndege Dodoma, ambako aliweza kusoma mpaka darasa la tatu na baadaye akahamia shule ya msingi Ipagala, sehemu ambayo tulikuwa tumehamia na tukiishi ama makazi yetu ambayo yako pale Swaswa, na kwa hiyo aliweza kumaliza elimu yake ya msingi mahali pale, lakini tunajua pia amesoma elimu yake ya sekondari katika shule ya Dodoma Sekondari tangu mwaka 2001 mpaka mwaka 2005 alipohitimu sekondari. Na mara nyingi amependa kuzungumzia jambo hili. Yeye alitunukiwa cheti cha kipaji maalum na cheti hicho amekihifadhi mara kwa mara, special talent, ambacho katika shule hiyo ni yeye pekee aliyekuwa mwanafunzi wa kwanza kupewa cheti hicho. Na nipende kuzungumzia vizuri jambo hilo, si tu cheti maalum katika nini. Cheti maalum si kwa ufanisi wa mambo mengine mengine ya kielimu, lakini sanaa. Alikuwa anaonyesha uwezo mkubwa katika sanaa na kipaji, na kwa hiyo waliweza kumtunuku cheti iko. Na masomo ya kidato cha 5 na 6 aliyapata katika shule ya sekondari Jubilee.
Ilikuwa mwaka 2005 mpaka mwaka 2007. Elimu yake ya chuo aliipata katika chuo cha Eckernforde pale Tanga, alikopata taaluma ya walimu kwa ngazi ya shahada, na hii ilikuwa mwaka 2007 mpaka mwaka 2009, na kwa hiyo ilipelekea kuanza kwa maisha yake ya kawaida, kwa maana ya kwamba tunaingia kwenye maisha ya walimu. Maana yake baada ya kuhitimu tunaona akiwa amefundisha shule mbalimbali. Kwa hiyo alianza na shule ya msingi iliyokuwepo pale pale Tanga, Korogwe, lakini pia shule ya sekondari Kilole iliyopo pale Tanga, shule ya msingi DCT Andrea Dodoma lirudi hapa, na shule ya sekondari Jubilee DCT Dodoma, ambako tunajua baada ya pale aliona anawiwa kutoka na kuendelea na mambo yanayohusu sanaa zaidi ya kile ambacho alikuwa akikifanya kwa wakati ule. Maisha ya kiroho, kwa asili ni Mkristo, na tuoni aibu yoyote kusema ya kwamba alikuwa ameokoka na kubatizwa katika kanisa la Bible Baptist Church tangu akiwa mtoto, na yamekuwa maisha yetu hivyo. Alipenda mambo ya kanisa ama mambo ya kiroho. Pia alipenda sana maigizo, uimbaji na uchoraji. Na mimi kwa sababu nilikuwa namfuatia, alikuwa kama role model kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa naigiliza anachokifanya. Niliweza kufanikiwa kwenye uchoraji kwa sehemu, kwa sababu alikuwa anachora na kupenda sanaa hizo. Nikajaribu kuigiza mambo ya uimbaji, nilifanikiwa na sikuweza kufanikiwa zaidi na zaidi, lakini maigizo na vitu kama hivyo, uchekeshaji, kwa sababu ilianza huko chini, sikuweza kabisa. Na hii nimeizungumza kwa makusudi kuonyesha ya kwamba Mungu anaweka vipaji kwa watu, vipaji maalum, na yeye alikuwa na vipaji maalum ambavyo vimeweza kumfikisha katika mafanikio yake mengi ambayo wengi wetu leo licha ya yeye kuondoka tunaweza kusherehekea kazi kubwa aliyoifanya na wengi aliyoweza kuwainua. Sasa tukiendelea katika jambo hilo la maisha yake ya kiroho, tunaweza kusema kwa muda mwingi yeye mchungaji na hata mimi, maisha yetu kwa ujumla yalikuwa ni maisha ya kanisani, kwa maana ya kwamba huduma na mambo kama hayo, na yeye alitumia sana muda wake vivyo hivyo kwa mambo ya kanisa, na anapenda kuzungumzia jambo hili na tumeona ni vyema kulitaja. Ilipofika tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 1996 anazungumza, na sio kuzungumza, hata sisi tunashuhudia katika kanisa ambalo tulikuwa tunasali hapa Dodoma la Baptisti. Nyakati hizo aliweza kutunukiwa cheti cha mtoto wa nuru ambacho tunakiita cheti maalum ambacho kilikuwa kinatolewa kwa watu wenye kitu cha kimungu, jitihada fulani fulani, inawezekana ni kukariri mistari na vitu kama hivyo. Yeye aliweza kufanikiwa katika jambo hilo, na ukichunguza alikuwa na umri mdogo sana kwa wakati huo. Kwa hiyo anakiri na kusema ya kwamba kupitia motisha ile ilianza kuinua ari katika maisha yake ya kuendelea kuwa na hamasa ya kusonga mbele na kuonyesha kile alichokuwa nacho, na hiyo imemsaidia hadi kumfikisha katika mambo mengi na mafanikio ambayo tunajua ameyapitia na ameyafanya. Katika kipengele cha uneni kikizungumzia swala zima la tasnia ambayo amekuwa akifanyia kazi ya ushereheshaji na uchekeshaji, tunaweza kusema kwa sehemu kubwa ama nyota yake iliweza kuonekana vizuri sana akianza kwa shughuli hizo wakati akiwa sekondari. Tunaona mambo hayo ya ushereheshaji na uchekeshaji.